Nitumie fursa hii kuwapongeza Vodacom Tanzania. Kama ni uchumi wa nchi, tukisema tuko kwenye 7.2% au 3, basi upo mchango mkubwa sana wa huduma za mitandao, hasa Vodacom. Tuwapigie makofi, wamefanya kazi kubwa sana. Tulikotoka, wale ambao tumetoka huko mbali kidogo, tunafahamu namna ambavyo ilikuwa vigumu sana kuhudumiana. Tulikuwa tunatumia barua, unaandika barua, natumia mwezi mzima, miezi miwili. Leo kwa huduma za mawasiliano zilizopo ni swala la nukta, ni swala la sekunde. Ni swala la sekunde. Nakumbuka wakati nasoma huko nje, unaandika barua miezi miwili, miezi mitatu ndio unapata. Leo unatuma picha inafika kwa sekunde. Ni kwa kutumia teknolojia hii ya digital. Na walioshiriki sana kwenye hili ni Vodacom kwa hapa nchini kwetu. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Lakini nawapongezeni leo kwa kazi moja mnaoifanya baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba serikali yake itahamia Dodoma hapo mwaka 2016 alipotangaza mwezi wa 7 ndani ya serikali na kama makao makuu. Mambo mengi yamefanyika kama dhamira ya Mheshimiwa Rais yake yeye mwenyewe yaliyojionyesha kwenye bajeti zote ambazo zinatengwa, kwamba zipo fedha nyingi zinatengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika mkoa wa Dodoma. Na katika miradi hii sehemu kubwa inakuja kwenye jiji ambalo ndio makao makuu ya nchi. Tunao miradi ya barabara za mzunguko, tutakuwa na barabara ambayo ina urefu wa kilomita 110 ya lami, barabara 4, upande huu mbili, upande huu mbili, zinazunguka Dodoma. Tutakuwa na barabara za mzunguko wa ndani. Na yote haya ni kuona kwamba shughuli za kiuchumi hazicheleweshwi na watu kupanga foleni kwa sababu ya misongamano ya magari. Kwa tunataka kuijenga Dodoma mpya ya kisasa ya karne ya 21. Lakini amekwenda kawekeza kwenye masoko, kwenye mastendi na maeneo mengine mbalimbali. Sasa unapoona kampuni ambayo nayo inaamua kufungua ofisi kubwa, pamoja na kwamba tayari ameshaanza kutoa huduma na huduma zao zinaenda kwa kasi kuliko pengine mwendo wa serikali, kwa sababu ukienda vijijini huko Vodacom wapo kila kona. Changamoto unakuta pengine ni usikivu sio mkubwa au sio mzuri, lakini wapo, ukipeleka message inafika. Kwa hiyo unapoona kampuni kama hii inakuja kufungua ofisi hapa, ni jambo la kuwapongeza, kwanza kwa sababu wanaunga kauli au azma ya Mheshimiwa Rais, lakini pili ni kwa sababu wanaisaidia serikali kuweza kuwafikia wananchi na kutekeleza majukumu yake. Naomba tuwapigie makofi Vodacom kwa kazi yao nzuri. Hongereni sana. Sisi tumefarijika na tutaendelea kufanya kazi pamoja na tutawapa ushirikiano kwa jambo lolote tutakaloona linawakwamisha, mtuambie tufanye kazi. Lakini jambo la tatu ambalo nidhani niliseme na nitumie nafasi hii, tupo karne ya 21. Teknolojia hii ya mawasiliano ni nzuri sana na ni muhimu kwa maendeleo, na wote tunashuhudia. Lakini pia tunashuhudia ukuaji wa matukio ya uhalifu kwa sababu ya teknolojia hiyo hiyo ambayo inaongezeka. Si ndio jamani? Leo tumeanzisha M-Pesa, lakini wako watu pamoja na juhudi zote ambazo jeshi la polisi limekuwa likifanya za kutuma ujumbe uwe mwangalifu kwenye matumizi ya simu au matumizi ya miamala ya fedha, lakini bado kuna Watanzania wanaibiwa. Wapo vijana wanazo namba za mawakala wote wenye M-Pesa, wenye Tigo, wenye Airpesa, Halo Halo Pesa, Kwa wanapiga ile namba na kutoa maelekezo kwa wale wanaofanya kazi kwenye hayo maeneo, na wanazihamisha fedha kwenda kwenye maeneo ambayo sio rasmi, yani wanaibiwa. Maana yake nini? Maana yake sisi wenye mitandao tuliowekeza Vodacom na makampuni mengine lazima tuwekeze pia kwa kasi ile ile ya kuwafikia Watanzania kwenye mawasiliano, tuwekeze kwa kasi ile ile kuona kama tunashirikiana na serikali kudhibiti matukio ya uhalifu yanayotokana na mitandao. Hii ni muhimu sana. Vinginevyo teknolojia itaonekana kwamba haiwasaidii sana wananchi kwa sababu watakuwa wanaibiwa. Hiyo nimetoa ni mfano mmoja tu. Yako matukio mengi. Lakini ni kwa nini yule mtu awe na orodha ya wale wote wenye M-Pesa? Ameipata wapi? Nani kampatia? Hiyo ni kazi yenu Vodacom na makampuni mengine kutunza siri za wadau wenu ambao wamekuja kujisajili na mmewapa line za M-Pesa au za Tigo Pesa, ili isiende kwa mtu mwingine ambaye hahusiki. Anapata wapi orodha? Na anakaa Dar es Salaam anapiga simu, binti kwa kutojua anahamisha fedha zake zinakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo la kwanza ambao nadhani niliseme kwa maana ya kuwaomba muendelee kuwekeza kwa jinsi mnavyowekeza kwenye utoaji huduma ya mitandao mbalimbali za simu, basi muwekeze vile vile kwenye namna ya kupata teknolojia ya kudhibiti matukio haya ambayo ni ya uhalifu. La pili, ni lazima muendelee kuwekeza kama ambavyo mnafanya. Na sisi Afrika tunakuwa wa mwisho tu. Leo tunavyoongelea G4, wenzetu wana 5G wanaongelea kule Ulaya. Kwa nini sisi tuchelewe? Na tupo kwenye sayari moja. Mnaoweza kutuvusha ni makampuni ya Vodacom, ni makampuni ya mawasiliano. Mkiwa na aina fulani ya asilimia ambayo itaenda kwenye utafiti wa kuongeza kwenye teknolojia hii ya digitali. Maana sasa hivi you can't do digital technology, yani ndio issue. Tukawekeza kule, mkasaidiana na serikali. Sisi serikali tunasema tumetenga asilimia fulani ya GDP kwa ajili ya nani, ya utafiti, lakini mnaweza mkashiriki. Marekani anafanya mambo mengi, anayemsaidia ni wadau, ni private companies ndio zinazofanya ujenzi wa mandege na vitu mbalimbali. Kwa tuanze kubadilika na kuona umuhimu sasa wa kufanya kazi na serikali, kufanya tafiti ambazo zinaweza kuwasaidia wananchi, lakini ni kampuni inaweza kuwa imefanya, lakini kwa usimamizi wa serikali. Jamani, zinawezekana. Maana sisi sasa tumekuwa wa kupokea, tunasubiri wakishachoka na teknolojia kule ndio inakuja huku Afrika. Kwa tunakuja tukiwa tumechelewa. Sasa hivi wenzetu wanaongelea 5G ili kuongeza kasi ya internet, kasi ya mawasiliano. Ni lazima hili nidhani ni muhimu sana tulifanya. Na naamini huo uwezo makampuni mnayo. Tutenge fedha tuanze kufanya tafiti za masuala haya. Leo hata watu wanatabiri kwamba kama kutakuwa na vita kuu ya tatu, inaweza isipiganiwe kwa bunduki za watu wamesimama wanapiga marisasi. Inaweza ikafanyika kwa kutumia drones tu, na wote mmekuwa mkishuhudia ambapo drones zinakwenda zinashambuliwa, zinarepel, zinarudi. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi inakwenda mbele na sisi lazima tuende kwenye hiyo teknolojia. La tatu ambao nitaka ni najua mnalifanya vizuri, lakini waombe muendelee kulifanya ni kuboresha huduma yenu.